Rĩa haro tugakorwo na ADP gũkũ ADP.
Vile niliona yeye alikuwa anataja tu maneno mazito kuhusu kikatiba, vile president ataretire baada ya miaka 10 na vitu kama hizo, na akasema ya kwamba bwana Natembeya, na ni kweli kabisa. Hata mimi nimeona taarifa ya bwana Natembeya haijakuwa ya kufurahisha. Wacha nikuulize, kuna mama gani Kenya hii ako na watoto 18? Because Natembeya anasema kuna wamama wa Kipsigis, mimi mwenyewe ni Kipsigis, anasema kuna wamama wa Kipsigis wana watoto 18, na sijawahi ona familia yote iko na watoto kama mimi. Nimezaliwa rural areas, nakaa rural areas, na sijawahi kuona mama mwenye ako na watoto 18, na hiyo tunaita ni ethnic profiling which is not good. Kwa hivyo Ng'eno hata hajafanya makosa yote. Kuna wafanyikazi wa serikali wamekuwa wakichochea watu, nawakilisha watu wa Mau, na kila wakati tunapata barua inatoka kwa county commissioner ama wadogo wake, wanaambia watu waende kwa mahali walitoka. Sasa tunashindwa ya kwamba si Kenya kila mtu ana haki na kila mtu ana huru kuishi mahali anataka kuishi. Mbona watu waambiwe waende mahali maybe mababu zao wametoka, na inatoka kwa wafanyikazi wa serikali. Hiyo ndio tunaona ni hata serikali wakubwa DCIO wangechunguza watu kama Natembeya, kwa vile vile wanafanya on the ground sio mzuri.
Mimi naitwa Mary Wangoi Derito. Nimesimama siku ya leo, nimekuja Nakuru kutokelezea kwa sababu ya uchungu yenye niko naye, venye mama yetu Mama Ngina Kenyatta alitukanwa na president wetu Uhuru Kenyatta. Ninataka kuambia huyo Mr. Ng'eno na Sudi watubu, lakini kuna risasi inatokaga juu mbinguni inapiga mtu. Tutamuweka kwa magoti ajue alikosea na aache kudhalilisha wamama. Sio Mama Ngina peke yake mama, hata sisi ni wamama, tulizaliwa na wamama na tumezaa wamama juu tuko na wasichana. Kwa hivyo akidhalilisha huyo mmoja, tunaona ametudhalilisha sisi wote. Na hawa wamama tulituma bunge, hata nyinyi nataka kuwaambia mtu tuliwatuma mkawatetea wamama, mko wapi? Mko wapi? Wamama wanatukanwa. Mko wapi? President anatukanwa. Hata kama mnadharau mtu, wacheni kudharau mtu hadharani. Gojeni amalize tamu yake, turudi kwa debe.
Kwa majina ni Jacinta Jerry Njoroge. Mimi ni mkaaji wa Nakuru na tena mimi ni Nyakenywa original wa Nakuru. Ile kitu tungeomba Mr. Ng'eno na Mr. Sudi kulingana na venye wanatusi Mama Ngina. Tumesikia vibaya sana kama sisi wa Nyakenywa ya Nakuru. Tunasikia vibaya sana mtu akiamka asubuhi kutusi mama na kutusi Mzee Kenyatta ambaye amelala. Wawache Kenyatta alale na alale salama. Tumekasirika sana. Watu wanasemaga, watu wanaulizaga Nakuru mnasema nini? Hapa ndio nini center ya siasa yoyote, na venye wanaanza kuongea wakisema hivi na hivi hatuoni vizuri, kwa sababu mpaka wa leo tuko na ADPs na hawajakuwa sorted, na ni sababu ya maongeo kama hiyo yenye wanataka kuongea. Kwa hivyo tunawaambia wakome na wakome na wakome kabisa, na waheshimu Uhuru, wapatie Uhuru miaka yote, miaka yake yenye anatawala. Ikifika 2022 watu ndio watafanya nini? Na hapo ndio tunasema na tunaimba tukisema netoarega.
Hatutakubali. Na mimi Bwana Ng'eno nakuambia hivi, ukiwa na ndugu yako Bwana Sudi, tafadhali wacheni kutukana rais. Na hii ndio mara ya mwisho tunawaomba muache kutukana rais, kwa sababu hatutakubali muendelee kutukana rais alafu tena tunawaangalia kesho tunacheka na nyinyi. Na kama mnataka tuendelee hii maneno sasa, tutakutana na nyinyi kule bungeni. Muwatusi saa zile tuko pale, ndio tuweze. Hatuwezi kubali. Mzee Jomo Kenyatta alifungwa gerezani kwa sababu ya kuleta uhuru hapa Kenya. Ikiwa wewe huwezi kumbuka ya kwamba yeye zaidi ya miaka 7 aliwekwa korokoroni. We are giving you even a warning. Na wale wengine tunawaambia na tunaomba hivi, Sisi hatuna shida na process ya kotini. Yeye akienda na pengine ambiwe amewachiliwa, alipe pesa fulani, aondoke. Tunakuomba Bwana Ng'eno, shika ndani ya gari yako polepole, enda nyumbani mpaka kwako nyumbani. Usijaribu, usidhubutu kwenda kufanya incitement hapa Nakuru. Nakuru is a very very delicate place, kwa sababu Nakuru ukileta tu matamshi kidogo unaweza leta vita nchi mzima. Vita itakosaje kuwa kwenyu Narok ikiwa hiyo ndio maongeo mnaongea? Tuta make sure akitoka hapa, mahali ya kwanza kwenda kusimama ni mpaka ya Nakuru na pengine kuko Narok kwao. Na hii si mara ya kwanza. 2022 iko mbali. Na Rais Uhuru Kenyatta alituambia, nipeni nafasi mimi nifanye kazi yangu kwa miaka imebaki. Si wewe ungoje hiyo 2022. Vile unataka kufanya fanya naye, lakini kwa saa hii hatutakaa. Na Uhuru Kenyatta ni rais na Uhuru hakai peke yake. Nyinyi ambaye mko bungeni na mko upande ya kina mama, hapana, ninaonaga mama akitukanwa kidogo, nyinyi ndio wa kwanza kwenda kufanya press conference. Fanyeni press conference kwa matusi ambaye Ng'eno alitoa kwa mama ya Uhuru Kenyatta. Hatutaki mambo ya incitement, hatutaki uchochezi, tunataka tukae na amani yetu.
Contrary to Section 13(1) as read with Section 13(2) of the National Cohesion and Integration Act number 12 of 2008, Johana Ng'eno on the 6th day of September 2020 at Junction area, Olgo Sophia Village, within Transmara West Sub-County, Narok County, used abusive words to it. Na hiyo msitu ya Mau mimi nitasema na nitazidi kusema kila wakati. Msitu wa Mau, 95% of the Mau forest, 95% iko kwa shamba ya Wakalenjin. Hiyo yenye iko Narok hapo Olposimoru is only 5% of the Mau. So 95% is in Kalenjin land, 8% is in Kipsigis, and you name them, all the blocks. Yenye iko Mau is in our land, in which ethnic hatred was likely to be stirred up. Is that true or not true?
Not guilty, Your Honor.
Count 2 is offensive conduct, section 94 of the Penal Code.
Not true.
Particulars of the offense, Johana Ng'eno, on the 6th day of September 2020 at Junction area of Sophia Village in Transmara West Sub-County within Narok County, at a public gathering at the home of the late Joseph Waitake Kipsang, used abusive words to it. Uhuru Kenyatta, fanya kazi na DP, kama hutaki vunja serikali, kwenda nyumbani, kwani unapembelezwa. Wewe sio Kenya. Kenya sio shamba ya Uhuru Kenyatta. Kenya sio shamba ya Jomo Kenyatta. Kenya sio shamba ya Mama Ngina. Kenya ni nchi ya Kenya na Wakenya elfu milioni 47. Sisi ndio wenyeji wa nchi hii. Hii sio shamba yako bana. Hii sio nchi unaweza peleka penye unataka. Hapana. This is our land. Kama unataka kufunga sisi, funga sisi. Kama unataka kupiga sisi risasi, piga sisi risasi. Baba yako alipiga watu wangapi risasi? Na Kenya inaendelea. Si hata yeye aliingia kwa shimo whereby a breach of peace was likely to be occasioned. Is that true or not true?
Not true, Your Honor.
Your Honor.
Noon. The accused will remain in custody meanwhile, pending the ruling.
What time, Your Honor?
At 12.
12 noon. Most Most of life.
Yes, we'll serve the